Hello, habari tena. So let's go and look at kwanini ujifunze forex. In short term ni kwamba kwa sababu forex inakupa freedom ambayo huwezi kuipata kwenye kazi nyingine yoyote. Not only unaweza ukawa doctor, engineer, mwanafunzi au anyone, ukawa unafanya trading na ukawa unafanya kazi yako bila kuaffect chochote. The only thing unahitaji kwenye forex ni right mindset. Nikiwa namaanisha ni elimu ya kutosha, elimu perfect ya kukufanya unaweza kutengeneza at least dola 10, 20, 50 kwa siku and you are enough. Kama wewe sio greedy person wa kutaka dola 1,000 na everything at once. Umeona, utakuja kuangalia mimi kwenye account yangu hapa kuna hii like today kuna dola 11 hapa ina run, which is very very fine, very very fine, no stress. As you can see, this is live kwenye account ya dola 5,000 ya funded, ya top 1 trader. Tutakuja kuongelea kuhusu prop firms and everything hapo baadaye. Utaona everything like hizi ni account mbili na zote zina run into profit, not massive za kutisha, lakini this is enough. Ukija kupiga mahesabu elfu dola 10 ni 25,000, tuseme 25,000 au 20,000 means kwa mwezi nikipata 20,000 kwa siku 30, kwa sababu hatuna likizo kwenye trading. Kama una trade currencies tu inamaanisha weekend unapumzika, lakini kama una trade volatilities inamaanisha the weekend you can still trade. Utakuja kugundua ukitrade kwa siku 30 mfululizo na ukawa unatengeneza dola 10 tu, yani 20,000, hatujaweka zile point zingine zozote, inamaanisha kwa mwezi unaweza ukafunga 600,000 yako vizuri sana. Ni mshahara wa mtu kabisa aloajiriwa na anaenda ofisini saa 12. So if you need freedom, go for forex. Forex for the beginning utaona kama ni scam, utaona kama vile ni michezo mingi, utaona kama ni very very stressful. Lakini trust me, if you think forex is stressful, jaribu kuajiriwa na uwe unaenda kila siku kazini asubuhi and that boring. Una watu wengi tunafanya kazi tusizozipenda, so utakuja kugundua you only go ghost for 1 to 3 months. After that you're fine. My strategy is very very simple. Tukianza kuisoma ni swala la 2 weeks. Nafundisha wanafunzi wangu 2 weeks na wanatoka hapo ni mapro verified. So ukianza kuhisi forex ni ngumu, inakuhitaji one year, na ni very easy one as long as you target small money. If you want to make those serious money ya kurisk dola 100 kupata dola 1,000, then utahitaji top down analysis huko ili upate good entries. Tutakuja kuona ni nini. So yeah guys, that's why you should learn forex. Kwanza namba moja ni rahisi kujifunza kwa sababu a lot of videos za bure ziko online. Sorry again. Sorry guys, sina muda wa kuedit video, so mtanisamehe. Siwezi kukata kipande chochote na nitaenda straight forward. So yeah, utakuja kuona you gain experience immediately. Raha ya kutrade forex ni kwamba unapata ile experience, yani wow, kwamba okay, tunakuwa mimi na tabia ya kusema every mistake you pay with a dollar. Kila kosa unalipa kwa hela. Kwa hiyo ukiwa una tamaa, ukikaa vibaya hela yako italiwa. Ukiwa sijui unawahi soko utaliwa hela. Ukiwa sijui unakuwa muoga, oh, sijui wa kuingia trade, unalipa kwa hela, means hautapata hela. Oh, sijui unataka hela nyingi, utalipa kwa hela. So unapata ile experience na unajikuta unapata discipline chap chap, relatively cheap, kwamba watu wengi sana wanafundisha, although be very careful out there. Kuna matapeli wengi sana wanaojifanya wanajua forex huko, wanakuomba hela na everything. So yeah, kama unataka kujua forex vizuri, do it yourself. Ukitaka kufanya account management na all those stuff, do it at your own risk. Lakini ukikosa usianze kusema forex ni scam, huyo mtu ndo amekuscam.
Kwa mfano kuna watu wanaweza wakanipa mimi account ni watradie, lakini they have to know it. Siku niki lose account, is our loss, so my loss. So wanatakiwa wajue kabisa, lakini I really really recommend jifunze trading mwenyewe. Ukilose unakuwa haumii sana kwa sababu ni yako, lakini mwingine akilose unahisi kama vile amekufanyia makusudi. It takes less time. Hata kama ni unasoma kwa 1 year, tunakuja kugundua shule tumesoma kuanzia la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, 5, 6, chuo miaka 3 ndo tu. Lakini forex you can go ghost to assume wewe ndo una kichwa kigumu 1 year, lakini ukitoka hapo you happy, you live happily ever after. Umeona high demand, utakuja kuona raha yake ni moja. Hii forex haihitaji watu sijui waajiriwe, oh, sijui mpaka zitoke sijui kazi za ofisi, nafasi za kazi, yani by default tu yenyewe by default yenyewe inajiuza. Yani wewe ukiwa forex trader, wewe mwenyewe ndo pesa, yani hauhitaji mtu sijui aseme tunahitaji nafasi za kazi, sijui nafasi zimejaa. So yeah, anyone, hata tukiwa matrader wote dunia nzima, but still we can make money na everyone akaishi happily ever after. Umeona? Umeona? Pay very well. Forex trading ndo the only way kwangu. Kama huwezi kuuza sijui figo, huwezi kuuza madawa ya kulevya, huwezi kufanya ujangili wowote, huwezi kuuza madini, huwezi kufungua kiwanda, the only way ya kumake serious money na kutimiza ndoto yako ni in forex. Forex one day, one week you can make hela ambayo ungeajiriwa hata miaka 10 usingeweza kuitengeneza. I mean very serious money, mabilion, mamilion. Forex can provide with that. Umeona, easier job search process, hakuna haja ya kutafuta kazi. Unachohitaji ni simu yako na laptop yako, weka account, weka hela, you are ready. Hakuna haja ya kutafuta kazi. Umeona? You get to excel in what you are good at. Umeona? Na hapa ndo mimi napenda kuongelea kwenye mfumo wa strategies, kwamba raha yake kwamba hii field you can do a lot of stuffs. Kuna mwingine anatumia strategy, mwingine ya sijui breakout, sijui mwingine smart money concept, mwingine sijui RSI indicators, sijui nini. So na kila mtu ana make money. So mimi napenda kusema whenever you are good at, ukistick to that strategy, wow, you will see paradise. Umeona? Ndo kama ile tulivyosema, yoyote anaweza akafanya, uwe mwalimu, mwanafunzi, uwe kazini, unaweza ukawa trader na ukajilipa vizuri sana. So trading is one of my favorite thing, my favorite thing. So yeah, na ku recommend sana usome trade, lakini sikushauri usome too much. Ndio maana utaona video zangu najaribu kuzishorten sana. Hii ndio itakuwa video ndefu kuliko video zote, lakini najaribu kuwa as short as possible. Usijaze kichwa sana kwenye forex, too much is harmful. Have a nice day.